Alikuwa anaenda bustani ya Eden kusema na watoto wake, wanakaa kama rafiki, wanakaa kama baba na mwana, wanaongea, wanapanga, wanaongea mambo yao. Biblia inasema shetani akaona, mimi hii nafasi naipenda, ninaona wivu huyu mwanadamu, ikiendelea hivi sijui itakuwaje. Ninachotaka mimi na mimi nataka huu uzuri huu, nataka haya mambo mazuri haya. Shetani akavaa akatafuta mwili. Shetani anafanya kazi pasipo na mwili, lakini anafanya kazi akiwa na mwili. Roho yoyote inaweza ikawa nje ya mwili ama ndani ya mwili. Bwana asifiwe sana. Nje ya mwili au ndani ya mwili. Hata Roho Mtakatifu anaweza kawa nje ya mwili ama ndani ya mwili. Soma katika kitabu cha Samsoni utaona wakati Samsoni alipokuwa Roho wa Mungu akimjilia anakuwa na nguvu ya kupiga, lakini Roho wa Mungu akiwa yupo anatulia, anakuwa kawaida kabisa. Shetani akaona, sikiliza, nitafute mwili wa kiumbe ambaye ni mwelevu, akatafuta umbo la nyoka, mwili wa nyoka akaingia, alafu akaenda pale bustani ya Eden, akawa anasema, anamsemesha mwanamke. Mwanamke aliposemeshwa akaamini kile kilichosemeshwa na shetani, akachukua lile tunda. Watu wengi wakasema, oh, alikuwa anasema ya kwamba sijui walitenda dhambi ya kukutana kimahusiano. Kumbuka huyu alikuwa ni mke na mume. Bwana asifiwe sana. Mungu aliwaambia msile tunda la katikati la ujuzi wa mema na mabaya, msile. Wao wakala. Dhambi ni nini? Dhambi ni kwenda kinyume na neno la Mungu. Mungu anasema usiibe, wewe unaiba, ni dhambi. Mungu anasema usishuhudie uongo, unashuhudia uongo, ni dhambi. Mungu akamwambia msile, shetani akawadanganya.